Zaidi ya bilioni 10 kutoka Ruvu kuja Kisarawe umeondoa changamoto kubwa ya maji kwa eneo la Kisarawe. Kweli sio kweli?
Kweli.
Lakini upande wa afya, hapa tuliposimama hospitali yetu ya wilaya iko hapa, zaidi almost bilioni 1 imeletwa hapa kwa ajili ya maboresho. Tumekarabatiwa eneo la, tumejenga kwanza jengo la wagonjwa wa nje OPD limejengwa, lilikuwa halipo. Hilo eneo la emergency hapo lina milioni 300 limewekwa hapo, lakini milioni zingine 500 vifaa tiba vimeingia hapo, wataalamu wa kila namna wako hapo. Wakina mama mnaojifungua kwa njia isiyo ya kawaida, tumeelezwa taarifa kwamba mnajifungua bila malipo. Kweli sio kweli?
Kweli kabisa.
Wakina mama, kweli sio kweli? Kama kuna changamoto mtuambie, mnafaa kujifungua bila malipo yoyote. CCM oye! Wale wanaojifungua kwa njia ya upasuaji wanatakiwa kujifungua bila malipo. Hiyo ndio sera ya Chama cha Mapinduzi
Kabisa.
CCM oye! Upande wa elimu, hongereni kwanza watu wa Kisarawe kwa kuwasimamia watoto wetu kwenye masuala ya kitaaluma. Kwa kweli shule zenu zinafanya vizuri, na kazi ya serikali ni kuhakikisha inaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali mashuleni, ikiwemo ujenzi wa madarasa na vifaa vyake ndani. Sasa hivi hakuna kuuza mbuzi, kuuza kuku, ujenge darasa au ununue dawati. Au huku Kisarawe ipo. Mheshimiwa Rais Samia ameleta fedha za kujenga madarasa na madawati, na madarasa ni bora na ya kisasa. Kazi yetu sisi watoto wetu kuwasimamia, kuwapatia mahitaji ya msingi ikiwemo kuchangia chakula mashuleni ili washinde shule, wasome, warudi nyumbani. Matokeo yatatokea kama hivi mlivyosema.